Na mtazamaji, kama unavyotazama ni wanahabari wetu hapo Daniel Wahome pamoja na Karanja David wakituchorea taswira kuhusiana na mashindano ya mbio za magari WRC Safari, ambapo kama walivyodokeza kilele ni hapo kesho Hells Gate. Msibonyeze kibonyonyo hapa kwenye ringa KBC Channel 1 itakuletea moja kwa moja. Kwingineko ni kwamba sherehe, mitindo mbalimbali ya mavazi na kujivinjari zilishuhudiwa kwenye siku ya nne ya mbio za WRC Safari katika maeneo ya Soysambu, Elementaita na Sleeping Warrior. Mashabiki wa mbio za magari walijitokeza kwa wingi kutazama magari yakikabiliana katika mikondo hiyo migumu kabla ya kilele cha mbio hizo kesho katika eneo la Hells Gate. Ripoti yetu Karanja David anatuarifu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Jumamosi asubuhi, msafara wa magari ukiwasili kwa mwendo wa polepole katika eneo la Sleeping Warrior, moja ya maeneo ya siku ya nne ya mbio za WRC Safari. Kwa wale waliofika mapema, hawakuchelewa kuandaa kiamsha kinywa, wakiwa wamevalia mavazi tofauti tofauti na kupeperusha bendera za Kenya. Mashabiki walikuwa wametulia, huku wengi wao wakiandaa vyakula, miziki ikisikika hewani na pia kujadiliana.
Tumekuja leo kwa fun na pia kushangilia washindi wetu kama Kaltundo ni mmoja wetu. It's a Kenyan flag. So we are here to raise the flag higher than before.
Nashukuru Mungu, WRC imeleta watu hapa, exposure mzuri. Unajua hii Easter weekend ni mzuri. Wanafunzi wametoka shuleni, tunakuja nao wanaangalia jinsi ambavyo michezo hii inavyofanyika.
Very nice. So thrilling, so exciting, wonderful. It's just awesome. Like kabisa kabisa. The cars are really nice. Alafu there's just a lot of thrill.
Lakini punde tu muda ulipowadia, mambo yalikuwa tofauti. Magari ya WRC Safari yalikabiliana na mikondo ya Soysambu, Elementaita na Sleeping Warrior. Baada ya Elementaita, Soysambu na Sleeping Warrior, mashabiki wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi katika maeneo ya Hells Gate ambapo itakuwa ni sherehe ya kufunga rasmi makala ya mwaka huu ya WRC Safari. Nikiripotia Dira ya Magwiji michezo kutoka Naivasha, mimi ni Karanja David.